Kwa majina naitwa Abdalla Hilali Mauba. Uhakika wa ushindi upo kwa sababu Yanga imebadilika, ni tofauti na ilivyoanza, kwa sababu kwanza ilianza na kocha ambaye alikuwa ni mgeni, umeona, alafu pia tulikuwa na majeruhi majeruhi. Kadri siku Yanga ilivyokuwa ikiendelea, ilikuwa inaendelea kuimarika. Kwa hiyo mimi naamini kwa kocha sasa hivi aishawafahamu wachezaji wake vizuri, kikosi kilisha imarika, kwenda kuwafunga kule Al Hilali pale Mauritania ni jambo rahisi kabisa. Al Hilali tutawafunga kwa sababu tulishaelewa mifumo yao. Mifumo yao wanatumia sana winga zile, wanakuwa wapo katika mfumo ule wa kujilinda, alafu wanashambulia kwa kasi. Kwa hiyo sio sisi, mchezo wa kwanza walifanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumeishajifunza, tutaimarisha beki zetu ziwe imara katika kukaba zile winga zao. Kwa hiyo sisi tuna imani tutapata ushindi mkubwa sana. Mimi naamini wenzetu wa kwanza wameisha fuzu. Kama wameisha fuzu, watakuwa hawana ile morali kubwa ya kuhitaji hizo pointi. Watacheza kawaida, watacheza kwa kujilinda, lakini sisi tutacheza kwa nguvu zote, kwa sababu mimi naamini kikosi changu kimeshaimarika. Yaani sina shaka ndugu mwandishi, sina shaka kabisa tutaenda kupata ushindi na tutaifurahisha nchi yetu. Simba, mashabiki wa Simba wanachukulia kwamba ni rahisi. Lile kundi lao sio rahisi, kwa sababu lile kundi lao pointi zao zinakuwa zinafanana fanana, kwa sababu hawa Simba wanaenda kwa Bravo. Bravo anakuwa ana uhitaji wa haya matokeo kwa nguvu zote. Kwa hiyo naamini Bravo atacheza kwa nguvu zote na pia atatumia faida ya uwanja wake wa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo Simba kama wataenda kwa kuregalega kwamba na wenyewe wafunguke kule, wataisha. Wataisha kabisa. Simba inatakiwa waende kwa kuheshimu ule mchezo. Hata kama watauheshimu ule mchezo, Bravo watahitaji kucheza kwa nguvu zote na watatumia na nguvu zao za mashabiki na uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Simba wao na tahadhari. Kwa hiyo Bravo wakishapata pointi 9 kwenye uwanja wa nyumbani, kwa hiyo itakuwa ni hatari sana.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.